Umenielewa eh? Unajua magumu yaliyokupata wewe yalikupata kwa sababu mimi nilikataa utekaji. Umenielewa eh? Yalikupata kwa sababu mimi nilikataa, mpaka leo nakataa vile vile. Umenielewa? Mpaka leo nakataa vile vile. Mpaka leo. Si ukae. Si ukae ulegeze makongolo hapo. Ndio wewe ukaingia kwenye magumu haya. Sababu mpaka leo mimi nakataa vile vile. Mungu hataki, sheria ya nchi haitaki, dini nayo haitaki, jasusi naye hataki, na wanaye nao hawataki, na nchi pia nayo haitaki. Hayo yako vile vile. Sasa ndiyo sasa wewe ukaingia kwenye shida hiyo. Baadaye Danieli kwenye tundu la simba anashangaa simba wanatembea tembea hivi, wako na Danieli wanatembea tembea hivi, ila Danieli anashangaa mbona hawamng'ati? Danieli anawagusagusa, ni simba kweli? Ni simba, ni masimba hasa. Ila kusudi aliloitiwa Danieli halijaisha bado. Kusudi mwanangu liloitiwa kama halijaisha, simba wote wa shimoni hawana nguvu juu yako, asema Bwana majeshi. Mungu ameweka kusudi ndani ya kila mtu. Wengine kusudi kubwa, wengine la kawaida. Kila kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, ikiwa halijaisha, hakuna wa kukuua duniani. Na usifikirie Mungu ameweka makusudi juu ya walokole tu, hapana, juu ya wanadamu wote. Mungu ameweka sababu ya kwa nini unaishi, akaipanda ndani yako. Hiyo sababu ikishindikana, ameshindwa Mungu. Kwa sababu Mungu mikono yake ni mikono yako. Mungu uso wake ni uso wako. Mungu macho yake ni macho yako. Mungu amejiungamanisha na wewe. Unapokuwa unatenda wewe, anatenda yeye. Maana ni Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kunia kwetu kwa ajili ya kusudi lake jema. Mungu hana mikono. Unaposema Baba nyosha mkono wako, ni mkono wa Gwajima ukinyoka, ndio mkono wa Baba umefanya nini? Umenyoka. Unaposema Baba macho yako yanione, ni mtumishi wa Mungu fulani akuone. Akikuona ndiyo Mungu amekuona. Ni kama nikupe mfano eti kwamba kwa mfano mimi najisikia kumnunulia mtu gari. Na sasa natoa mfano. Najisikia nimnunulie mtu gari. Naanza kumuomba Mungu, Mungu nimnunulie nani? Nani nimnunulie gari? Mungu anamwangalia ni nani anayetafuta gari kwa wakati ule. Alafu Mungu ananiambia mnunulie Esther Wasira. Natoa mfano. Mimi najikuta nakwenda kununua gari, ninanunua mimi, lakini Esther Wasira anasema asante Baba kwa sababu Mungu wa mbinguni umenipa gari. Lakini aliyempa ni nani? Ni mimi. Mimi ndio nimekuwa mikono ya Mungu, mimi ndio nimekuwa macho ya Mungu, mimi ndio nimekuwa majibu ya Mungu kwake yeye. Mungu akuinulie mtu mwaka 2026 atakayekuwa majibu kwa ajili yako. Watu wote piga kelele, haleluya!
Shandeke pasata. Sasa nakupenda. Sasa nakupenda. Kaa kidogo.